Na huyu ndiye Jean Bedel Bokasa, rais wa Afrika ya Kati aliyeacha wajane 17 na watoto 50. Imeandaliwa kwako na Mawazo Lusonzo na inasoma kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.
Le 21 septembre dernier, la foule des jeunes de Bangui abattait la statue de l'empereur Bokassa Ier.
Miaka ya kati ya 70 na 80 ulimwengu ulishuhudia vuguvugu la kuwepo kwa tawala za viongozi wa bara la Afrika walioingia madarakani kwa njia ya mapinduzi na kujitangazia utawala wa milele. Miongoni mwa madikteta hao ni Jean Bedel Bokasa, jina lililotajwa kwa zaidi kwa mamia ya wananchi wa Afrika ya Kati. Jina hilo liliwakilisha aina ya marais waliokuwa na sifa za ukatili na unyama na kuwafanya wakumbukwe kwa aina ya uongozi wao wa kibabe. Bokasa aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi aliyofanya Januari mosi mwaka 1966 na utawala wake uliofikia tamati mwaka 1979. Bokasa alizaliwa Februari 22 mwaka 1921 akiwa ni mtoto wa 12 wa familia ya kichifu ya Mzee Mindogon Migbondolu pamoja na mkewe Marie Yokowo. Baada ya kufariki kwa wazazi wake, alijikuta akiangukia katika mikono ya wamishonari wa Kifaransa na kujifunza masomo ya lugha ya Kifaransa katika shule ya Ecole Saint Jean d'Arc, na ndiko alikobatizwa na kufahamika kwa jina la Jean Bedel Bokasa. Alifuzu vyema mafunzo ya kijeshi na hakukawia kupata mafanikio, kwani mnamo Julai mwaka 1940 alifuzu cheo cha koplo na kisha Sergeant Major mwishoni mwa mwaka 1941. Ujasiri na ujeuri ndio ulikuwa moja kati ya sifa kuu za Bwana Bokasa. Sambamba na hilo, Bwana Bokasa alikuwa na uwezo wa masuala ya kijeshi ambao ulianzia Julai mosi mwaka 1961 alipopandishwa cheo na kuwa kapteni wa jeshi la Ufaransa kitengo cha Afrika, aliyefuzu mafunzo ya mawasiliano ya kijeshi na kupangwa katika kikosi kilichokuwa jijini Bangui. Akiutumia vyema mwanya uamiri jeshi mkuu, Bokasa alianza na mtego wa kuwa karibu na Rais Dacko katika kila matukio ya kitaifa, lengo likiwa kuwajengea imani wananchi ili aonekane kuwa ni mmoja wa watu wa ngazi za juu wanaoiongoza nchi hiyo. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya serikali ya Dacko, Jean Arthur Bandio, alimshauri rais kumpunguzia nguvu Bokasa na kumpendekeza ateuliwa kuwa mmoja wa mawaziri ndani ya serikali hiyo, hatua iliyokuwa na lengo la kumweka mbali na rais. Mwaka 1964 mpaka 65 mambo yalianza kuyumba ndani ya serikali ya Rais Dacko na ukawa mwanzo wa Bokasa kujijenga. Hii ilisababishwa na kutetereka kwa hali ya usalama wa ndani ya nchi hiyo kulikosababishwa na kushuka kwa uchumi wa nchi. Ndipo kulikozuka vuguvugu la mwanzo wa kutaka kuiangusha serikali ya Rais Dacko. Kosa aliyofanya rais huyo ni kuomba usaidizi wa nguvu kutoka China kupitia chama cha Mao Zedong's People's Republic of China almaarufu kama PRC mwishoni mwa mwaka 1964. Hayo ndiyo yaliyofanyika kipindi hicho. Hatua hiyo iliwakasirisha sana Wafaransa ambao baadaye walianza kuchukia utawala wa Dacko, wakaanza kuitenga serikali yake na kusababisha maisha ya wananchi Afrika ya Kati kuwa magumu, hali iliyofanya waanze kupoteza matumaini kwa rais huyo. Wananchi wakaamka. Ubadhilifu na ulaji wa rushwa ukakithiri ndani ya serikali ya Dacko na maofisa wake wakawa wanaongoza katika swala la rushwa, hali iliyoifanya jumuiya ya kimataifa ikiwemo nchi ya Ufaransa kusikika ikishinikiza mageuzi ya kisiasa na uchumi wa nchi hiyo. Kosa kubwa alilofanya Bwana Dacko ni kumtuma Bokasa jijini Paris kuongoza ujumbe wa Afrika ya Kati kusherehekea siku maalum iliyofahamika kama Bastille Day mwezi Julai 1965, ambapo pamoja na mambo mengine ilikuwa ni nia ya rais huyo Bwana Dacko kurejesha uhusiano mzuri na Wafaransa ambao hapo awali ulikwisha potea. Mapinduzi kamili kama ilivyo kwa Bokasa, Kapteni Banza alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye akili zaidi, mshawishi na mwelewa wa masuala mengi ya kijeshi na siasa, tena mwenye uwezo mkubwa wa kupanga mapinduzi. Mapinduzi yalifanikishwa usiku wa manane wa kuamkia Januari mosi mwaka 1966, ambapo Bokasa, Kapteni Banza na wasaidizi wao waliondoka kutoka katika kambi ya kijeshi ya Deroux na kuingia katikati ya jiji la Bangui, kisha kuingia ikulu iliyofahamika kwa jina la Palais de la Renaissance kwa lengo la kumtia mikononi Rais Dacko.
Bokassa alimwamuru mkuu wa magereza kumwamuru Dacko kusaini hati ya kuachia madaraka ya uraisi, na kisha maofisa wa kijeshi waliokuwa chini ya Bokassa walitumwa kulitangazia taifa juu ya mapinduzi hayo. Januari mosi mwaka 1966, Bokassa alihutubia taifa kupitia redio Bangui kuwa ndiye rais wa Afrika ya Kati, yani Central Africa. Na rais wa kwanza kutambua utawala wake alikuwa Rais Francois Tombalbaye wa nchi ya Chad. Jambo la kukumbukwa kuhusu Bokassa na utawala wake ni pale alipolazimika kubadilisha dini kutoka katika imani yake ya Roman Katoliki na kuwa Muislamu chini ya ushawishi wa rais wa Libya Muammar Ali Gaddafi. Bokassa alilazimika kubadili dini na kufahamika kama Salah Eden Ahmed Bokassa ili aweze kupata msaada wa kifedha kunusuru uchumi wa nchi yake. Hii ilikuwa Septemba 1979. Lakini katika hali ya kushangaza, Bokassa alirejea katika imani yake ya dini ya Kikristo baada ya kuona utekelezaji wa msaada huo unasuasua. Unyama na udikteta wa Bokassa miaka michache tu baada ya kuchukua madaraka, Bokassa alionyesha wazi swala la kulipiza kisasi kwa waliowaona kuwa ni maadui wake, hasa maadui wa kisiasa. Na katika maisha yake ya kawaida alikuwa na watu wengi waliokuwa wakimchukia na kumwangalia vibaya. Bokassa akaanza nao hao hao. Hakuwa na huruma hata kidogo, hasa aliposhiriki matukio ya kuwatesa wabaya wake kwa mikono yake mwenyewe. Januari mwaka 1979, Bokassa alifanya mauaji ya kutisha kwa wananchi walioipinga serikali yake kufuatia uhaba mkubwa wa chakula ulioikumba nchi hiyo. Na inasadikika zaidi ya watu 130 waliuawa wakiwashuhudia kati ya Aprili 17 mpaka Aprili 19. Bokassa alishuhudia vifo vya zaidi ya wanafunzi 100 waliokamatwa wakiandamana kuipinga serikali yake, tena kupinga kulipisha ada ya sare za shule zilizouzwa kwa bei ghali zaidi. Aliwapiga kwa mkono wake wanafunzi hao kwa kutumia fimbo yake ya mti wa mpingo hadi kusababisha vifo vyao. Baya na ambalo ndilo linaweza kuhitimisha unyama na ukatili wa Bokassa ni tabia yake ya kupendelea kula nyama za binadamu wenzake kama kitoweo muhimu kwake. Bokassa aliwekwa katika kundi la watu kanibalism kutokana na hulka ya kupenda kula nyama za binadamu na kutolewa ushahidi na aliyekuwa mhudumu binafsi wa nyumbani wa enzi ya utawala wake pale alipotoa ushuhuda wa ukweli kuhusu tabia hiyo. Ushuhuda wa mfanyakazi wake wa ndani aliweka bayana tabia ya Bokassa ya kupenda kula nyama za binadamu, na alikuwa na bucha yake maalum ya ndani ya makazi yake yaliyokuwa akiyaita makazi binafsi, ambayo ilihifadhi miili ya binadamu na kutumika kama kitoweo, tena mahususi cha chakula cha usiku. Na huu ndio mwisho wa utawala Bokassa. Bokassa alipinduliwa mnamo mwaka 1979 katika operesheni maalum iliyoitwa Operation Barracuda, iliyoendeshwa na vikosi vya jeshi la Ufaransa, iliyomrejesha madarakani rais aliyepinduliwa David Dacko.
Le 21 septembre dernier, la foule des jeunes de Bangui abattait la statue de l'empereur Bokassa Ier.
Bokassa alilazimika kwenda kuishi uhamishoni nchini Ivory Coast na alifariki Novemba 3 mwaka 1996 katika jiji la Bangui akiwa na umri wa miaka 75, na sababu ya kifo chake ikielezwa kuwa ni shambulio la moyo, akiacha wajane 17 na watoto 50. Na huyu ndio Jean Bedel Bokassa, rais wa Afrika ya Kati aliacha wajane 17 na watoto 50. Imeandaliwa kwako na Mawazo Lusonzo na imesomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.